Utakuwa nje ya eneo hili, popote ambako utakuwepo, maisha ya wokovu uendelee kuyaishi ukiwa wewe kama wewe. Ndio maana Yesu anatufundisha, alitoka mwenyewe akaenda kuomba, alitoka mwenyewe akaenda kutafuta uso wa Baba, alitoka mwenyewe akaenda kumtafuta Mungu tena. Na tumesoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5, Yesu anasema na wewe, Roho Mtakatifu anasema na wewe tena. Neno hili halijaja bure, limekuja kwa ajili yako wewe ambaye unajua kwamba ulikuwa uko kwenye spidi, ulikuwa upo kwenye kasi ya kutafuta uso wa Mungu, lakini kasi imefika mahali imepoa, imefika mahali nguvu ya kimungu imepotea. Ulikuwa unaweza kuombea wagonjwa wakapokea ufunguzi, lakini sasa hivi hauombi tena. Kuna watu ambao Bwana alikuwa ameomba wao ni manabii ndani yao, wana unabii ndani yao, lakini unabii umepotea. Wana utume ndani yao, utume umepotea. Kuna watu ambao waliumbwa wao waombaji, nguvu tena imepotea. Kuna watu walikuwa wanatakiwa wao ni waimbaji binafsi, waimbaji, nguvu ya uimbaji imepotea tena. Kuna watu walitakiwa kuwa washauri kwenye kanisa, ushauri umepotea. Kuna watu walitakiwa kuwa wachungaji, uchungaji umepotea. Kuna watu ambao Bwana alitaka wafanye wawe ni wainjilisti, lakini uinjilisti umepotea, uimbaji umepotea, hakuna huduma ndani yako, unajiona umepoa ndani yako. Sikia nikwambie, unahitaji uamsho, unahitaji urudi nyuma ukamtazame tena Baba, umwambie Mungu, naomba, nataka nirudi tena kwako, hata kama shetani amenikamata miguu yangu, lakini bado najua Bwana umeweka ushindi ndani yangu, nami Bwana nakujia wewe, nakuja kwako tena, nahitaji Bwana unishike mkono. Biblia inasema mwanamke anayeweza kumzaa mtoto wake anaweza kumsahau, lakini anasema mimi si kama wao. Hata kama ulikuwa umeenda kinyume, lakini bado ukirudi Bwana anaweza kukupokea, akakupokea tena, akakupa nguvu tena, akakurejesha tena, akakupa uweza tena, na kanisa litapata nguvu kubwa. Kuna watu tumeona huko nje wanaombea vitu vinatokea. Inawezekana Bwana alikuwa amekukusudia wewe uwe na hiyo nguvu ndani yako, lakini kwa sababu umerudi nyuma, ndio maana nguvu hatuioni kanisani. Ndio maana hatukuoni ukifanya vitu vinatokea. Shetani sasa hivi mapepo yakianguka kwa Kristo, umekuwa pepo likianguka hivi, mtumishi arudi nyuma kule. Hataki kusogea hilo eneo kabisa. Au ananyosha mkono kwa mbali. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea. Yaani kusogea pale kwenye ile show hataki kabisa kusogea. Anakwambia hiyo hapana hiyo. Hiyo show mwachie mzee atapambana nayo. Mzee anapambana pale, anapambana na pepo peke yake. Toka.